And God blessed them, and God said to them, "Be fruitful and multiply, and fill the earth and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the birds of the heavens, and over every living thing that moves on earth." Bwana Yesu, I say thank you. Mapenzi yako yatendeke kwetu. Maneno haya sio ya kinywa changu bali ya kinywa chako. Yesu Kristo, nena nasi kwa neema yako na kibali chako. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. I want to talk about dominion over territories, ama territorial dominion. Dominion over territories or territorial dominion. When we talk about dominion, is having power and authority. Having power and authority to subdue rulership, stewardship over territories. Over territories. Utawala wa maeneo ni kuwa na uwezo na mamlaka ya kutawala kwa njia ya usimamizi ama uongozi wa maeneo fulani kwa ajili ya uamrisho wako. It is you to make a decision over a given area to change because you have the dominion and you have the authority. When you don't have dominion and the authority, the people of that region and their holders, they will subdue you. Wako na uwezo wa kukaa juu yako ama wako na uwezo wa kutembea juu yako. In time you wish to excel in life, have a breakthrough in life, you need to engage the dominion of God to work and rule over you. There is no day you will excel ever on earth unless you engage the dominion and the power of the Spirit. You have been given dominion. You have been given power. You have been given authority from God, not from man. Are you able to overcome? Are you able to rule? Are you able to take it over you? If you don't have that ability, then it means you will lose. But when you have the ability, it means you will rule and you will take over. I pray for all of you in the name of Jesus Christ. May the dominion of God excel in your life, excel in every territory, in marital life. May you rule over it in the mighty name of Jesus Christ.
In business wise, may you rule in the mighty name of Jesus Christ. Everything you do in life, engage God, and God will facilitate you with his power to operate and to succeed in Jesus' mighty name. Because he has said, after being blessed, number one, you get to be, you multiply, you multiply, you multiply. When you have dominion and you are a fruitful person, then you will manage to multiply. Now, are you multiplying in your life? In everything you are doing, are you multiplying? If you are not multiplying, it means you are a loser. That is why ulianza vile ulianza na umefika mahali ambapo umekwama. That means nguvu za maeneo hayo za kuzima watu zilikuweza, na wakati zimekuweza hautaendelea. You cannot subdue the region, but the region shall subdue you. Hauwezi ukatawala maeneo hayo, lakini maeneo hayo yako na uwezo wa kukutawala wewe. Amen. Utajuaje umetawalwa? Number one, your relationship with God inaisha. Your relationship with God inaisha. When your relationship with God is not there, inamaanisha you are a dead person spiritually. You can't pray, you can't study the word. The appetite with God has gone. Inamaanisha you have been subdued. If you want to rule in everything you are doing, if you want to rule in everything you are doing, engage God. Because God has the capacity to facilitate you with the spirit of overcoming and ruling. It is God who has the capacity to provide with you with the spirit to rule and overcome. Will somebody read the book of Luke chapter number 10 verse 19? Luke 10:19. Luke 10:19. Everything you see today is a spiritual program. You have been given dominion over territories by God. But are you able to subdue it? Uko na uwezo wa kutawala hayo maeneo. Luka 10:19.
Behold, I give you the authority to trample.
Mwingine anisomee.
Behold, I give you authority to trample on serpents and scorpions, and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you.
I give you the authority to stumble over serpents and scorpions. It means you have been given power kutawala uchawi, kutawala uganga, kutawala umasikini, kutawala kila roho inayofanya watu wasiweze kuendelea. When God gives you dominion, He does not give dominion halfway or quarter way. He gives what he calls holistic dominion, complete dominion. Unless you exercise the power God has given you, you will never ever excel. Hauwezi ukaendelea. You must practice. Praise the name of the living God.
Lazima useme, ukiri, hii nimechukua, ile nimechukua, hii nimechukua. If you don't do that, hauwezi ukaendelea, utakuwa umekwama mahali. I pray for all of you in the name of Jesus Christ. Mahala popote umekwama, Mungu akuwezeshe na Mungu akuondoe mahali hapo, akusimamishe utawale kwa jina la Yesu Kristo. Kutawala ni roho. Kuishi vizuri ni roho. Kutembea juu ya anga fulani ni roho. Ikiwa hauna roho, utabaki ukiteseka, utabaki uking'ang'ana. Seek for the Spirit. Praise the name of the living God. How will you know you have subdued the serpents and the scorpions and their territories? Number one, they will hate you. They will hate you. Unapata kwamba umechukiwa. Every kind of evil communication is towards you. Number two is when you don't comply to the negative forces of that region. Negative forces of that region. Number one, immorality and fornication. Immorality and fornication. Maandiko inasema ya kwamba dhambi zote huwa zinasamehewa, lakini dhambi ya kukasirisha ama kukasifu roho haisamehewi. Na dhambi zote zinafanyika juu ya mwili, but fornication and immorality inafanyika ndani ya mwili, na ikifanyika ndani ya mwili huwa inakaa na maagano yake, inakaa na maagano yake. Number one, maagano ya immorality and fornication. Number one ni kitu tunaita covenants, inseparable covenants. Ikiwa mtu alikuwa na madhabahu ama na roho ya kifo inamtawala, and huyo mtu mmeshakuwa na yeye in fornication and immorality, hiyo roho inakusubdue. Sasa wewe unaanza kuishi kama hao watu. Kama wanagonjeka, unagonjeka. Kama hao watu walikuwa wanapigwa usiku, wewe pia unapigwa usiku, because umeingia kwa kifungo cha moyo, na kifungo hicho hakiwezi ondoka mpaka kiondolewe ama kikatishwe. Any time you do something, that is why you see wakati ambapo malaika wamekuja Sodoma na Gomora, Lot is telling them, if it was possible, you marry even my daughters, lakini mwache, because alikuwa anajua any time you have gone to the place na mtu wa kwanza kukukaribisha ni fornication and immorality, ujue that area must rule you, inakutawala, and it will give birth. Once it has given birth, you will never overcome that territory. Ndio unaona mtu ambaye aliingia mahali kufanya kazi akiwa ni mtu tajiri, akiwa ni mtu anaendelea, akiwa ni mtu aliye na akili ya kufanikiwa, lakini the moment ameingiana, kama ni mwanaume na watu wa kike, kama ni mtu wa kike na wanaume wa hayo maeneo, in form of fornication and immorality, ameshaanza kutawalwa.
Then they will open doors for sicknesses and curses. Laana zinaanza kufunguliwa na kuingia, maana kile shetani alikuwa anahitaji is a point of connection. Hii stima iko hapa, ingine imetoka sehemu za Kampala Uganda ama Jinja, ingine imetoka sehemu za Kisumu, ingine imetoka sijui ni wapi, imetoka hapa Nakuru. So tunatumia stima aina tatu, lakini nchi ni moja na kaunti hii ni moja. What is your condition in life? Are you taking dominion over territorial powers or they are overcoming you? There is a territorial power we call the Marine Kingdom. The Marine Kingdom ndio inasimamia usherati wote na ushirikina wote. Ndio maana unaona nowadays ukiambia watu wa kike wavae nguo za heshima, wanakuambia hiyo ni kuvaa kama shosho. Because katika enzi za hao shosho waliheshimu kanuni za kumheshimu Mungu. Na ukiweza kumheshimu Mungu, naye anakuheshimisha. Praise the name of the living God. Ukimwi ilipoanza kushika watu na dalili zake zikajulikana, kulikuja ARVs, yaani ukimeza bado unakaa mrembo. If you want that, you will get it. But if you want to subdue the region, live a righteous life. Ishi maisha matakatifu. I pray for all of you, may the Spirit of God come upon you to stumble over scorpions, to stumble over snakes, to take rulership over your territories in the mighty name of Jesus Christ. End time you want to rule, and the end time you want to overcome, live a righteous life. Ishi maisha matakatifu. Part B. Always be yourself. Always be yourself. Always be yourself. Usiwahi enda mahali upate watu wamegeuka. Kwa mfano ni Wahindi wanaabudu miungu yao, and they are saying they are facing Mecca to worship their God. Na wewe ugeuke. Remain alone before God, and God will stand with you. Somebody read the book of Daniel chapter number 3, there verse number 21. Daniel 3:21. Naomba usome kwa haraka. Na kama hujui kufungua, utafungua tu yangu.
Then these men were bound in their coats, their trousers, their turbans, and their other garments, and they were cast into the midst of the burning, burning fiery furnace. Therefore, because the king's command was urgent, and the furnace exceedingly hot, the flame of the fire killed those men who took up Shadrach, Meshach, and Abednego. And these three men, Shadrach, Meshach, and Abednego, fell down bound into the midst of the burning fierce furnace.
Now you see, these people, they understood the king was subduing them with his dominion and authority. But they understood their God has a capacity. My dear brother, my dear sister, God has a capacity to take you out of that pain if you only be ready to pay the price. If you show him the passion you have, God has a capacity to heal and deliver you if you only focus on Him. God has a capacity to set you free from every kind of struggle if you show Him you are ready to raise. Watu hushindwa na watu huanguka kwa sababu roho ya kumpenda Mungu na kuishi na Mungu iliwahi toka ndani yao. Hiyo roho ikitoka ndani yako, unabaki ukiwa unateseka na ukiwa unahangaika. But if you want to be above, let that Spirit of God rule over you. Praise the name of the living God. Wewe si ujiulize, our street boys and street girls na wenda wazimu. Yule mtu anakula wapi? Anakula chakula yenye imeoza na iko kwa pipa. Is it true? Umewahi muona akiwa hospitali? Umewahi enda kwa hospitali yeyote ukaona wazimu wako hapo? Eh? Wewe unakunywa purified water. Wewe unakula purified food. Wewe unakula chakula ambayo imetengenezwa na imekaushwa. Why then unakaa unagonjeka? Praise the name of the living God. Those people, kuna roho iko ndani yao kutoka kwa ufalme wao. Hiyo roho kazi yake ni kuwatetea na kazi yake ni kuwapea afya hiyo wako nayo. Ndio sababu unamuona ananyeshewa bado anatembea. Wewe ukinyeshewa unaanza kulia kifua, unaanza kulia uko na pneumonia. Yule mtu aligeuzwa akavalishwa roho ya mnyama. Mwili ni mwanadamu, lakini roho amebeba ni ya mnyama. May God change your spirit. May God change your souls. Zifanyike kuwa zake na wema wake utendeke juu yenu.
Amen.
Everything you do on earth, you do it in form of a spirit. Unaifanya ukitawaliwa na roho na ukiongozwa na roho. Amen. Kuna mambo nimeona Rais Juja hii na nimepata inafanya kazi. Saa hii nikileta club niweke pale mwisho, watu waanze kuimba hizi nyimbo, nimekunywa pombe sasa nimelewa, hautaona mtu akiuliza. Lakini enda mahali uhubiri injili, utasikia mtu akikwambia ni kelele, sababu that kingdom si yake, lakini hii ingine ni yake. I pray in the name of Jesus Christ, kila ufalme usio wa Mungu ndani yako utolewe na ubaki ukitawaliwa na Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
In everything you do, you will rule, you will enlarge, you will excel if you allow God to rule over you. Amen. If it is financial dominion kwa maeneo fulani, we lazima ukae mtoaji. You have to. If you don't give, you remain. Alafu kuna vitu zingine zikifanyika, I don't get there, maana si zangu. You cannot raise above a territory which is stronger than you. Hauwezi inuka juu ya anga ya maeneo ambayo iko juu yako. Amen. For example, in This region of Juja, healing and deliverance is an history. They don't believe that, most people. So if you go there, you must prove to them God heals. Praise the name of the living God. That is why you see watu wengi wanakuja hapa, wanalipa gharama, anapanda gari, anakuja huko, ili hali wenye maeneo haya kuna mtu ako na ugonjwa na anakaa kwa nyumba yake na anasikia tu. Why? Nguvu za maeneo haya zinamwambia hiyo ni uongo. Praise the name of the living God. Ndio sababu ulisikia mzungu alisema, akasema ya kwamba you will never be blessed and respected in your motherland. Hawawezi, maana wamezoea. Kwa hivyo nakuambia kwamba usiwahi mfanya Mungu akae mazoea kwako. Penda Mungu na mheshimu Mungu, nyenyekea mbele zake, naye atakuinua na atakuweka mahali pengine. In the book of Isaiah 54 verse 2. Isaiah 54 verse 2. If you want to expand and excel, enlarge the place of your tents and let curtains of your habitations be stretched out. Do not hold back. Lengthen your cords and strengthen your stakes. The mind of overcoming and subduing must begin by you enlarging your spiritual capacity. The mind of overcoming and subduing territorial powers, it has to begin by you enlarging your spiritual capacity. When your capacity is too low, utaanza kufikiria maeneo haya. Praise the name of the living God. Mungu alikuwa ananizungumzia mahali hili kanisa linaenda. Then I was looking at it. I never thought I was in a vision. I thought I was in the physical ground. The ground is too beautiful. The ground is very big. Amen. Nikisimama hapa naona my acres towards that land. Naona my acres towards that hand. And then I was in that church. The church was so good. Only after the end of the vision, I realized I was in Juja and I was coming here to preach. Amen. Live outside the area spiritually. Whatever you need in life, lazima ukione kwa mbali. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. When you are in the spirit, you see far, you see your tomorrow, you see your future, you see your family, you see your house, you see your big businesses, you see everything you need in life. Enlarging your spiritual capacity. Have you enlarged your spiritual capacity? How will you know your spiritual capacity has been subdued by the surrounding powers? Number one, unakaa mtu wa madeni. Unakaa mtu wa madeni na unashindwa kulipa. Number two, there is nothing you will do that succeeds.
There is nothing you will do that succeeds. Number three, stagnation is your comfort zone. Stagnation is your comfort zone. Stagnation is your comfort zone. Number four, comparison is your key master. Comparison is the key master. Hata kama huyu alikuja hapa miaka 40 iliyopita na bado anakaa hivi, hata mimi niko afadhali, maana yeye anaishi pale na mimi naishi hapa. Mimi nimesonga. No, that is a mediocre mind. Praise the name of Jesus Christ. Yusufu alipitia akashinda territorial powers, akafanyika mfalme, na baada ya kufanyika mfalme aliongoza kwa njia ambayo hawakuamini. What about you? Tangu uje kwa hayo maeneo, how better are you from those people? Amen. You were with them in the same school. How better are you? You are doing the same business with them. How better are you? Are you learning from them or they are learning from you? Wakati mwingine unaona mtu anakaa ako TikTok 2 hours, 3 hours, 4 hours, anacheka. Praise the name of the living God. But after ile TikTok, what have you gained? Going to university is not a point of subduing territorial powers. Kuna msichana wangu anakaa sehemu za Mombasa. Huyu msichana tukikutana na yeye alikuwa ametamani kuenda nchi za nje, lakini kulingana na madhabahu ya kwao hauwezi ukatawala maeneo yoyote, unatawalwa. So tukakutana na yeye tukaomba. Aliniambia wiki hii anasafiri. Imekuwa delay kwa sababu ya Kenya Airline. You heard even our father complaining that Kenya Airline imekuwa na shida. Unapanga kusafiri, wanakwambia they are not ready, they will tell you. Kwa hivyo sio watu wa kutegemea. Praise the name of the living God. Hivyo hata mimi wakati nitaenda Nigeria siwezi tumia Kenya Airline, nitatumia airline nyingine. Naweza tumia Qatar, nitumie Rwanda ama tutumie Uganda Airline. Praise the name of the living God. What about you? What about you? Dominion does not come by itself. Dominion is worked for. Dominion is worked for. You have to sacrifice yourself. Praise the name of the living God. Kuna kitu ningewaambia lakini nimeishikilia, nikikumbuka nitawaambia. Number 3, for dominion to work through you, righteousness is the principal key. Righteousness is the principal key. Isaiah 66 verse 1. Isaiah 66 verse 1. No, 56. I'm sorry. 56 verse 1. 56 verse 1. Mtu anaweza nisomea? 56 verse 1.
Thus says the Lord, keep justice and do righteousness, for my salvation is about to come, and my righteousness to be revealed. Blessed is the man who does this, and the Son of Man who lays hold on it, who keeps from defiling the Sabbath and keeps his hand from doing any evil.
When you do all these things, You will excel and you will acquire blessings. Righteousness. Are you a young person? You want to see the power of God upon you? You want to see the excellence of God upon you? Are you a woman? Are you a man? You want to excel in life? Then run away from unrighteous life. Run away from it completely. And the devil will hate you. And the God will love you. And you will be blessed. Amen. Running away from something is making a decision. Ni kuweka uamuzi na kuamua sitawahi rudi hapa tena. That is why sometimes I ask somebody, umefikiria vizuri? Have you decided? Mambo mengine si rahisi kufanya. Amen. Kuweka uamuzi, kuishi peke yako, unaishi bila mtu, unaishi bila familia yako wakati mwingine, si kitu rahisi. You must make a right decision. Righteousness, kutamka ni rahisi, utakatifu, kunena juu ya utakatifu ni rahisi, lakini kuishi kwa huo utakatifu ni ngumu. Praise the name of the living God. Jana nilikuwa mahali nikaangalia vile watu wana dress nowadays. 95% ya watu wa kike walipita hapo walikuwa uchi. When you are such kind of a place, spiritually unaanza kujua kwamba fornication, immorality, drunkenness is king in this region. It shall not be my portion. I have to subdue it. Unaweza kaa kwa plot, ukitaka kujua hiyo plot ni ya masengenyo, wanawake na wanaume wa hiyo plot unawapata wamekaa pamoja, nasikia wanacheka, ah, woo. Anacheka mpaka mdomo inaweza pasuka, na ukimuuliza ni nini ya maana amecheka, naye aweze kukwambia. May that spirit be taken far away from you in the mighty name of Jesus Christ. Wasichana wa siku hizi anatembea na bag na kuna nguo tano extra. Amepanga ataenda mpaka Mwea arudi. Akifika Thika aende aingie mahali aoge, alipe 100, abadilishe nguo, aende Nairobi. Akitoka Nairobi anaenda Nakuru, akitoka Nakuru anarudi. Hawezi jua, because that person is powered by that territorial power of sin. Praise the name of the living God. Ukitamani kuinuka juu ya watu wa kwenu ama watu wa maeneo yoyote, usiwahi fanya walivyofanya wakashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi fanya walivyofanya wakashindwa. Saa zingine huwa ananyamaza na kaa peke yangu mpaka unakuja kupata mtu anakuuliza, kwani hukumbukangi kama niko? Sasa nikukumbuke na kupeleka wapi? I don't rule myself. I'm being controlled by the power of the Spirit. I'm not guiding myself.
I'm being guided by the Spirit of God. Amen. For you to take dominion, you must live a righteous life. The number 4, you must be a kingdom seeker. A kingdom seeker. Lazima uwe mtu ambaye anatamani kutafuta ufalme. Na falme ni mbili, either ufalme wa Mungu ama ufalme wa shetani. But if you are working for God, lazima utafute ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu. When you seek the kingdom of God, the kingdom will work for you. The kingdom will provide for you. The kingdom will open doors for you. The kingdom will show you ahead. The kingdom will reveal everything for you. The kingdom will provide protection. The kingdom will provide guidance. I pray for all of you in the name of Jesus Christ. May all this be your portion in the name of Jesus Christ. May the kingdom begin to rule you. May the kingdom advance you. Amen. Mtu fulani alikuwa ananiongelesha ananiambia, ndugu yangu amepotea. Jumapili tukimaliza ibada, akaanza kuumwa na kichwa, akaanza kuwa na stress. Sababu kulingana na mawazo yake, kuna mtu aliwahi potea na akapatikana akiwa ameuawa. So akiangalia ndugu yake anamuona akiwa amekufa. Hiyo Jumapili nikamwambia, usijali, God will prove it. Maana mimi sijui ufalme mwingine, najua hii ufalme ya Mungu peke yake. Alinitafuta baadaye akaniambia alipatikana, hata kama alikuja na akaenda, amepatikana. Na hapo nilikuwa nimemwambia nimemuona anachunga mbuzi na ng'ombe na ako sawa. The kingdom has eyes. So mimi niliona huko, ni Mungu aliona huko. Sasa naenda kunena na huo ufalme, niwaambie ufalme, huyo mtu aseme yuko wapi na arudi kwao nyumbani. Ufalme, when you serve the kingdom as a young person, a young girl, you will not struggle to get married, but marriage will search for you. Sasa unaona mtu ambaye hajajua siri ya ufalme, anavaa miniskirt, anavaa nguo zingine, anajipaka lipstick, anakaa maisha fake. Na unampata mburukenge mwingine ambaye anamjua Mungu vizuri, anatafutwa na anaoleka na anaishi kwa heshima. Nilikuwa naangalia nyimbo zingine jana, nikasema ile siku nitapata tunaimba hivyo hapa hii kanisa, nitaambia Mungu mwingine achukue ushukani, nitoke pole pole na sitawahi rudi hapo. Mwambie Farao nimeokoka, nitarudi nyuma tena, ninaenda Kanani. Mwambie Farao. Unamwambia Farao yuko wapi? Praise the name of the living God. Sasa mnarukaruka, mnapiga nduru, mnapiga nduru, mnaenda wapi? When you are a kingdom seeker, the kingdom will give you the song to sing. And that song will bring deliverance. That song will bring healing. That song will bring restoration. A kingdom seeker. When you are a kingdom seeker, you don't struggle to start a business. The business searches for you. The business works for you. Praise the name of the living God. Lakini nayo lazima ukae tayari kulipa gharama. Katika hali ya utakatifu, the Bible says in the book of Psalms 37 verse 29, the righteous shall inherit the land and dwell upon it forever.
The righteous shall inherit. That means kuna biashara, kuna muji ama miji Mungu ameandaa kwa ajili ya watakatifu, lakini wameikosa because wamekosa utakatifu ndani yao. May righteousness be your key and be your rulership in the mighty name of Jesus Christ. May it be your guidance in the name of Jesus. May it be your portion in the name of Jesus. May you excel in Jesus' mighty name. Everything you need in life, engage God, engage righteousness. Watu wameanza na watu wameshindwa, lakini walioanza na Mungu hawatashinda milele. May dominion over territories be your portion in the name of Jesus Christ. May you subdue every territory in the name of Jesus. May you subdue every territory in the name of Jesus. May you take over every territory in the name of Jesus. May you rule over every territory in the name of Jesus. Amen. Kwa wale watakuwa wanafanya, watakaa kwa Mungu wakimtafuta. Our online listeners, God bless you. Shalom.